Danieli 3 sura yote kasoro mstari mmoja wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenda kusoma katika jina la Bwana Yesu. Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamili na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo maamili na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akasema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na firimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri ya moto wakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na firimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa leo nataka nikupigie kipande kisha maeneo haya hapa. Nataka nikusudie ufahamu. Leo nakupa habari za kitabu cha Danieli wa jina wangu. Danieli, hawa vijana nawapenda sana. Walikuwa wanne. Danieli, Azaria, Mishaeli na Hanania. Hawa vijana nawapenda sana. Na hata mimi niliporitadi kuhama katika imani yangu ya zamani kaingia katika imani ya Yesu, mchungaji akataka kunibatiza kwa jina langu la zamani la Muhidini. Nikamwambia hapana mchungaji, hili jina ukinibatiza nalo litani affect kisaikolojia. Kwanza nitajiona sijaokoka wala sijabadili dini. La pili, hata ndugu zangu hawataelewa kama nimebadilisha imani. Kwa hiyo nataka jina jingine la Kikristo. Kama chagua, kama sasa subiri, nipe kama siku tatu nitafute jina. Unajua nimekwambia tangu juzi, tangu siku ya kwanza, mimi Yesu ameniokoa nikitoka kijiweni, mtoto wa kijiweni. Msela wa kijiweni mwanangu, mzee wa ndumu alimaarufu Pusha, dokta. Mzee wa misongo na kete kama kawa mwanangu. Walikuwa wananiaminia masela wangu. Sina shida. Sasa na pia kwenye timu yetu ya majambazi, mimi Steering Rixes wananiita intelligence, mkali wa danta, mzee wa wizard. Nilikuwa niko gado mwanangu, usinichukulie poa. Waulize polisi, wanafahamu. Walikuwa wananikamata wananiingiza mahabusu asubuhi, wakija sipo. Chezea kama mtoto wa mzee mimi. Nilikuwa niko vizuri. Mzee alimaliza shughuli. Askari watatu walifukuzwa kazi. Wakaamua wamenitorosha. Maana yake sasa mahabusu umefungwa, funguo unazo, hata kuvunjwa, kaenda wapi? Hata wewe ungekuwa mkuu wa kituo ungemwambia askari andika barua ya kazi, hamna. Maskini ya Mungu, wala alikuwa hajanitorosha. Nilikuwa natumia jini linaitwa hauratu minna lijini ramina. Unapita mpaka kwenye tundu ya sindano. Jini natumia upepo lile. Sasa walikuja wakagundua natumia uchawi. Baada ya askari watatu kufukuzwa kazi. Mara ya nne nilipokamatwa, mkuu wa kituo akachukua funguo za kituo kizima. Akasema sasa leo nachukua funguo zote za kituo, akanifungia. La kwanza. La pili akasema nalala hapa hapa, siondoki. Tena nalala mlangoni kwenye mahabusu. Lete SMG, akajaza risasi 30. Kaza unaziona risasi hizi? Kaambia ndio. Sasa hizi zako. Ukijitia umbea kuchomoka tu hapo mimi nakutwanga zote. Hao Majambazi wenzako wanaokujaga usiku hapa kuwahonga hao askari zangu ili utoke na wamaliza wote. Mkuu wa kituo kwa nadhani labda majambazi wenzangu wanakuja usiku wanawahonga askari wananifungulia. Ndio mawazo yake. Kumbe na maaskari wengine wanaonifungulia. Mzee akakaa pale, nilikamatwa saa 9 mchana. Jua likaenda mpaka saa 1 likazama huko saa 2. Kwenye saa 2:30 hivi nakumbuka. Mkuu wa kituo akaletewa chakula. Na ukumbuka ulikuwa wali, ubwabwa ule bwana. Tena mchele wa ulikuwa unanukia kweli. Mtoto wa Kitanga mimi msela, niko ndani nishapiga ndumu, nimezimua, bangi zimeisha, sasa njaa. Chakula ni shida ya bangi bwana, ikiondoka hilo njaa yake ukute msosi, kinyume cha hapo shida. Sasa mzee anakula wali na usikia harufu, mimi nimefungiwa ndani. Nikamwambia mzee, ukibakisha basi nibakishie na mimi nimalizie. Akaniambia wewe unaweza kula chakula cha mkuu wa kituo wewe? Nitamwaga maji humo ndani, ulale kwenye maji. Nikamwambia wala mzee usimwage. Wewe kula. Sasa mzee, endelea kula, mimi nalala. 2 kasoro hiyo usiku. Nikamwambia mimi nalala, nilitaka asikie kile kimya ajue nimelala. Kumbe mwenzake nasepa. Kama kawaida yangu nikavua nguo zangu zote nikabaki kidigitali na kingamuzi juu. Nikazikunja vizuri, nikazibana kwenye kwapa la kushoto. Baada ndio kanuni. Nikafumba macho yangu nikaongea maneno mara 7. Nikachomoka kwenye ile tundu ya kufungia funguo ya funguo ile chwap mpaka nje. Nikatoka pale namkuta anamalizia kula ubwabwa wake. Nikamshikia kiono nikamwambia unalo hili. Na leo wala alikushuku litakubana. Huyo jamani, uchawi una raha yake. Nikatoka hapo nikaenda mbele nikasema maneno yangu ya kichawi, nikabadilisha nguo zangu, nikaingia ba, nikawakuta masela wako pale. Nikamwambia bwana mwanangu, hebu nipe ndumu kwanza. Akapigwa bonge la msongo mwanangu, nikalichapa, nikalimaliza. Nipe msasa kama kawa, nikazimua jicho nyanya mwanangu, niko levo. Mbelete chupa mwanangu, kaanza kupiga chupa, kapata kwanza Pepsi ya ngoo, gongo ya machozi ya simba wanaita ile. Kaipiga tarumbeta kwanza. Andas kakaa vizuri. Sasa zungusha girasi sasa. Niko pale. Kidogo akapita askari mmoja kafa mwaka juzi, anaitwa Msofe. Akaniuliza. Kwanza alikuwa hajaniona. Alipopita nikamwita, afande vipi? Wewe nani? Niko hapa afande. Akaja kunichungulia akaniona. Wewe Muhidini? Si ndio nilikamata mchana? Akaniuliza, wewe Muhidini vipi? Kama safi. Mbona uko hapa? Kama kawaida. Umetoka? Mzee kaniambia kalale nyumbani. Sasa Msofe akasema oya, alipotoka pale akaja, mkuu wa kituo alivyokuwa na usongo na huyu katorokwa. Msofe akaanza mbio bwana mpaka kituo cha polisi. Kamkuta mkuu wa kituo na SMG yake yuko pale. Afande vipi? Basi safi. Yule mbuzi kama kalala. Mkuu wa kituo kalala. Akaambia mkuu wa kituo, Muhidini yuko baa na kunywa. Muhidini yupi? Sio tulimkamata tukamfungia ndani. Akasema mimi hapa nilipoweka kiti sijasogea. Akaba afande yuko huko. Mkuu wa kituo akasema wala, akamwambia sikuelewi. Akapuliza filimbi, askari polisi wengine wakaja pale. Akaambia msikilizeni Msofe. Anasema eti Muhidini yuko baa wakati kalala ndani. Hata chakula sijamalizia hiki. Akaambia Msofe, sasa Msofe shika funguo. Kama yuko hapa ndani wewe Msofe na Muhidini wako na washona risasi wote. Maana najua nia yako nataka nifungue atoroke. Msofe akamwambia mzee, wala sina wasiwasi, nipe funguo. Likapigwa bonge la taa mwanangu, ufungua namna hii hamna kitu. Wakakuta tu harufu ya kinyesi nilijisaidia. Lazima wapate adhabu wazoe, na usiombe kute kinyesi cha mlevi. Ni shida. Askari walikasirika mara mbili.
Wakati ule hizi gari zinazoitwa Defender sasa hivi zimeshaisha. Zile Defender ndio miaka ile zinaingia. Kipindi cha Augustino Lyatonga Mrema mwanangu ndio Defender ziliingizwa nchi hii. Ni shida. Likaletwa huko. Sasa nimekaa pale watoto sasa basela wao wanajua mpaka mingurumo ya magari. Kwamba ile askari wanalijua. Nimekaa pale wakaniambia bwana mwanangu Muhidini, pira hilo. Pira mwanangu linakuja. Msofe kaenda liwasha. Nikamwambia mwanangu msiwe na wasiwasi. Sijakaa sawa. Hilo likaingia, likapiga msele. Askari wakaruka. Usiombe askari bwana polisi waje na mkuu wa kituo. We! We! Kibano chake sijui anatafuta vyeo mimi sielewi. Nilipigwa na walikuwa na hasira maana wenzao watatu wameshafukuzwa kazi. Sasa mkuu wa kituo walikuwa wanataka wapige waue. Sasa baba kuna dawa alinichanjia. Hata mpige na magogo na malungu gani sifi. Nitaumia tu. Lakini kufa sifi. Damu zinachuruzika. Wakapiga niko pale chini. Kwa akitoka sasa mwacheni mtamuua. Watu wamejaa wanapiga kelele. Ah, wanaua, wanaua. Wapi? Sasa mkuu wa kituo akaniuliza, wewe Muhidini umekujaje hapa? Nikamwambia mimi nashangaa. Mimi nilikwambia mkuu wa kituo pale kwamba mimi nalala. Sasa mimi nikalala. Nafumbua macho nikajiona niko baa. Nikaamua niwe. Ndio maana serikali hawataki kabisa masuala ya kichawi. Kesi za kichawi hawazitaki. Maana hazina ushahidi. Maana nimetoroka wapi? Zilikuwa chini yako. Nimevunja? Hapana. Nimefanyaje? Na mimi mwenyewe nashangaa. Haya ni mambo ya kichawi hayo. Lakini Mungu aliingilia kati. Yesu akawaambia askari polisi, nitawasaidia. Mzee akanikamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakueleza huku mbele baadaye kwenye shuhuda zangu nitakupa waliwezaje kunikamata na kuniweka jela. Waliwezaje? Nitakupa baadaye huku mbele. Leo ngoja nikupe message. Mungu anayeokoa. Mungu anayeokoa ndio ujumbe wangu wa leo. Mungu anayeokoa. Miungu iko mingi, lakini anayeokoa ni mmoja tu. Niko ambaye niko. Vijana hawa Danieli, Mishaeli, Azaria na Hanania waliposhikiliwa kwenda utumwani Babeli, walipofika kule walimwabudu Mungu huyu niko ambaye niko. Kule wakaambiwa hatuhitaji habari za Mungu niko, mtaabudu miungu ya huku. Ndipo wakapewa majina sasa: Shedraki, Meshaki, Abednego na Belshaza. Miungu ya kule, majina ya miungu ya kule. Ninachopendea Mungu wetu sisi, hana allergy na majina. Ukienda kwenye imani yoyote, wakikwambia jina hilo la ukoo la babu yako litakuletea mizimu, tulibadilishe, jua imani hiyo feki. Hapo network hamna. Jina ambalo ukiwa na jina la babu yako mchawi, Mungu wa hiyo imani hawezi kukulinda, ile jina imani hiyo feki. Mungu wetu alifanya kazi na kina Shadrach, Meshach na Abednego na Belshaza, majina ya miungu ya kule, lakini Mungu alitazama imani iliyoko ndani ya hao vijana, alifanya nao kazi miaka 70. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wale vijana ninawapenda. Ndio maana nikatafuta majina hawa vijana mastering. Kwenye Biblia mastering wanne. Nikasema mchungaji, nipe jina hili la Danieli. Katika majina yao nikatafuta la Danieli, maana yake ile tafsiri yake, jina Danieli tafsiri yake Mungu ndiye mwamuzi wangu. Naweka mpira center, kamanda atakuwa referee. Mzee wa siku mwenyewe anakuwa referee. Ndiye mwamuzi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale vijana ninawapenda mahiri wao, wameweka historia, watu wanne tu. Hawakupelekwa wachache, walikuwa wengi, lakini wanne. Rafiki yangu Danieli alikuwa anasoma historia yake, ana umri wa miaka kama 15 hivi. Bado yanki kabisa, msela yani. Lakini alimkamata niko ambaye niko. Likatengenezwa sanamu la mfalme Nebukadneza na miungu ya kule ikawekwa. Ndio maana nimekwambia Mungu sio mmoja, miungu ya kule ikawekwa.
Na tangazo likawekwa na muhuri ukagongwa, sheria ikapitishwa. Kila mtu lazima aabudu hilo sanamu na lazima walisujudie na waabudu miungu ya pale, wote wanaoishi pale. Saa za ibada wote ndio zikapigwa sasa hizo parapanda, ngoma, filimbi, vinubi, mazeze, santuri vikapigwa. Sasa wanatafutwa walokole hapo. Kitu kinachotafutwa hapo ni walokole tu. Sikilizeni ndugu zangu, imani hii imepingwa tangu miaka mingi kuliko imani zote. Hujasoma tu. Kama kuna imani ambayo waumini wao wameuawa na wanaendelea kuuawa, wafuasi wa Yesu. Yaani ukipinga tu, si uniulize mimi, nilikuwa nasema Yesu sio mwana wa Mungu wala sio Mungu. Habari ndio hii, leo niko hapa. Nasema moja ya Yesu mwana wa Mungu tena Mungu. Na maandiko kibao. Vijana wale wakasimama na Mungu wao, wakasema mtu mzima tishu yao, akaambiwa asiyeinama na kusujudu atatupa kwenye tanuri la moto uwakao. Saa za ibada zikafika. Nijaribu kuangalia mazingira ya ibada. Hapa ndio nagundua kweli walikuwa wanawatafuta hawa walokole. Yaani parapanda ikipigwa inabidi wote muiname msujudu. Hivi kwa umesujudu, kipaji cha uso kiko chini ya ardhi, utamuona aliyesimama. Lakini Shadrach na Meshach na Abednego wakaonekana wamesimama. Nani kawaona wakati anasujudu? Ulionaje? Una macho ya kichogo wewe? Si wote tumeinama chini eh? Yaani ingekuwa ni mahakama za sasa hizi. Yaani mahakamani pale ningewapiga knockout ya jamaa. Mazingira ya tukio, mheshimiwa hakimu. Kama huyu aliyenishtaki aliinama, alinionaje? Kama na yeye alisujudu, alinionaje? Ana macho ya kichogo? Hapana. Ameonaje? Mheshimiwa hakimu au jaji, ukiinama na kusujudu, kitu kilichoko nyuma yako kimesimama, utakiona? Hapana. Huyu naye aunganishwe kwenye kesi hii, hajainama. Ukikutana na mfungwa kama mimi mwanangu, kibaka blue kijela jela na kuchenchia. Huyu naye atakuwa mshtakiwa mwenzangu, hajainama huyu. Ndio maana kaona waliosimama. Bwana Yesu asifiwe. Napenda habari za huyu Mungu Bwana. Huyu Mungu na unayesikia habari zake ni Mungu wa kweli, anajidhihirisha mbele ya watu. Vijana wakakamatwa wale. Wakasema wala hatuna shida. Akapelekwa taarifa Nebukadneza. Bwana sikiliza, kuna wewe hukutoa amri wewe. Tena wanaanza kumpetipeti mfalme. Eti mfalme, wewe si uliweka amri kwamba mtu atakaye kuwa hasujudu si ndio atupe kwa tanuri la moto? Kuja nikujulishe basi. Kuna watu vijana tena umewaweka katika mambo ya wilaya ya Babeli. Shadrach, Meshaki na Abednego. Hawa kwanza hawakuheshimu wewe, hawaitumikii miungu yako, wala sanamu ya zaburi uliyosimamisha hawataki kusujudia. Hawa Unajua ukisoma sura ya pili utaona kilichowauzi hawa jamaa walipoingizwa kwenye pepa ya kwanza, mtihani wa kwanza, ili mfalme atafute watu wa kuweka kwenye wilaya. Alitoa mtihani akasema watu hawa wapewe chakula, nitafute vijana walio ambao wana akili nzuri, wapewe msosi mzuri. Nebukadneza alikuwa na IQ nzuri sana. Ili kupata mtu mwenye akili lazima umpe msosi mzuri. Mwanao kama anaenda shule hali, tarajia zero. Mzazi nakujulisha mapema, mtoto wako kama hali, yani kala usiku aende shule akasome masomo yote, na masomo sasa hivi unavyomuona wewe watoto mpaka nawahurumia, yani mabegi wanayobeba mpaka wako namna wakitembea, begi liko mgongoni, mtoto yuko hivi, limejazwa vitabu afu hajala, atafaulu wapi? Vitabu 25 mtoto kavibeba yuko hivi, tena yuko chekechea huyo. Wizara nao jamani, muwe mnafanya mpango wa kupunguza punguza huko, mtatulebazia watoto migongo. Kwanza sisi zamani wakati tunasoma, sisi zamani tulikuwa tukisoma kule, tunaandika na mikalamu yetu ile ya penseli ile minene ile, tukimaliza madaftari tunaacha huko huko, narudi nyumbani, sisi tukayachana njiani.
Za mwaka 70 nchi hii madaftari amrudi nayo nyumbani, tunayaacha shuleni. Na asubuhi ikifika, jina lako nani? Chukua. Sasa hivi vitabu kibao. Sasa mtoto afike ataelewa wapi? Na huku hajala. Nebukadneza akajua wapeni chakula wale msosi. Sasa vyakula vikitolewa vinaenda kutolewa kwa miungu ya kule, inaombewa kwa jina la Mungu wa kule. Wale vijana wakasema no, no, no. Hatuwezi kula vyakula ambavyo vimetolewa sadaka kwa miungu ya kule. Hatuwezi kula. Sisi tupeni mtama na maji. Mtunza hazina kama jamani, hii kitu itaniletea noma mimi. Kwa sababu nyinyi mtakonda mpaka siku ile itaonekana mimi sikuwafanyia haki. Wakaambia sikiliza bwana, sisi Mungu wetu ataweka kila kitu humo ndani kwenye mtama na maji. Tunajua mtama ndani yake hauna madini ya protini. Mungu wetu ataweka protini humo humo. Jamaa wakapiga mtama na maji. Soma vizuri maeneo sura ya pili, utaona vizuri hao jamaa walipokuja kufanyiwa check up. Hao vijana wakaonekana wamenawiri kuliko waliokuwa wanakula pilau. Tunachompenda Mungu wetu hapo tu. Hata kama nibaki nakula na shida zangu, sipati sijui nyama choma sijui nini, lakini utanikuta nimejaa nimeumuka tu kama nimemeza hamila. Mungu akawanawilisha mmoja siku nawili tu. Anasema check up ya pili, wakaonekana wana akili bora kuliko wengine. Sababu iliyowapa nafasi Shadrach, Meshach na Abednego na Belshaza kuwa wakuu wa wilaya za Babeli ni akili. Mungu wetu ukimtumikia, IQ zako anazibadilisha. Lazima uwe na IQ zenye viwango vya juu. IQ capacity zinakuwa za viwango vya juu. Ndio maana nikikwambia tangu jana mimi nimefeli darasa la 7 kwa viwango vya TBS, kwa kiwango ninachoongea unasema ni muongo. Hivi vingine ni kamanda Manyota Simba wa kabila la Yuda ameongezea mwenyewe, sasa anaweka vitu. Ndio maana unashangaa haiwezekani darasa la 7 awe na uwezo wa kutoa maelezo yenye mchanganuo namna hii. IQ zimebadilishwa, mzee anaweka mpya. Akili bora inawekwa ndani yako. Hata kama ulikuwa huna uwezo, ukimwamini Mungu tuliye naye anakurekebisha mpaka watu wanashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikujulishe, unaponiona niko hapa sio akili ya darasa la 7 hii. Hata wewe mwenyewe unajua kabisa hii darasa la 7, lakini mwenzangu pale haiwezekani. Kuna vitu mzee anaongezea anaweka hapo. IQ capacity imebadilishwa, imewekwa nyingine, ina download vitu haijai. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda hii mambo ya Mungu huyu, nampenda mno. Sasa wale vijana wakasema tusujudu. Na parapanda ilipopigwa wenzao wakainama, wao hamna. Ikapelekwa taarifa kwa mfalme, akasema waite haraka. Sura ya mfalme ikabadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego, akajaa ghadhabu, waletwe. Walipoletwa, mfalme akasema, kumbe ni hawa vijana wangu ambao nilikuwa nawategemea tena ndio. Nebukadneza aliwapenda sana wale vijana, akafanya mpango wa kuwachomoa. Kama ni msomaji utajua kabisa Nebukadneza alikuwa hataki Shadrach, Meshach na Abednego waingie kwenye adhabu, japokuwa alitia muhuri na haibadiliki, lakini Nebukadneza akatumia position iliyo nayo ya urais kutaka kuwatoa. Sikiza maneno aliyosema. Akawauliza, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, ni kwa makusudi au hamkuelewa? Anataka kuwachomoa hapo. Mzee mzima anataka kuwachomoa vijana wake. Hivi ni kwa makusudi au hamkuelewa tangazo? Sasa mimi nina mashaka tangazo hakutangaza vizuri. Sasa ngoja nitangaze mimi. Maana yake anafuta ile hesabu ambayo ilikuwa na wakabila, alikuwa anafuta Nebukadneza. Alikuwa anafuta kabisa. Kwamba sasa ni hivi, inaonekana mtangazaji hakutoa vizuri. Mimi sasa natangaza hapa, na tangazo hili ndiwe ndio tangazo la kwanza. Kuanzia leo mkisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi, kuinama na kusujudu, hii itawaponya kabisa, haina shida. Kuanzia leo. Na Fanya hivyo mtatupa kwenye tanuru la moto uwakao. Nampenda Nebukadneza, anaeleza habari za miungu mingi sasa. Anaeleza habari za Mungu wake na Mungu wale vijana. Akawauliza swali wale vijana, nalipenda. Mtatupa kwenye tanuri la moto. Halafu anawauliza, je, ni nani Mungu yule mnayemlingia nyinyi atakayeweza kutuokoa na tanuri ya moto iwakao? Ni nani Mungu yule mnayemtegemea nyinyi? Unaona? Napenda haya maneno. Alisikia hawa vijana wanategemea Mungu wao wakati yeye na miungu yake, akawauliza, hivi ni nani Mungu yule anayeweza kuwaokoa ninyi na tanuri ya moto wakao? Napenda hawa vijana hawakopeshi, wanalipa keshi. Wakamwambia Nebukadneza, hamnaja kukujibu kesho wala kesho kutwa, tunakupa live digital na kingamuzi juu, alimaarufu mubashara. Hapo hapo alipokaa, sikiliza mwanangu. Napenda walikuwa na jeuri, confidence. Wakamwambia Nebukadneza, sisi hatuwezi kuitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Sahau. Ila iko hivi, Mungu wetu tunayemtumikia, tunakujibu majibu yako sasa ya swali lako. Tunakujibu, Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na tanuri wakayo, na anaweza kutuokoa na mkono wako. Hawa vijana, soma vizuri Biblia, hawana reference kwamba kuna siku Mungu aliwahi kuokoa mtu hata kwenye jiko la mkaa. Reference hamna, isipokuwa uwezo wa Mungu wao wanamjua katika mazingira yote, position yote, Mungu wetu anafanya jambo kwa watu wake. Imani hii itafuta ndani ya Biblia, utaikuta anayo Mordekai. Hii imani anayo Mordekai alipompa live Esther, akasema, sister Esther, umeolewa nafikiri kwa ajili hii. Sheria imewekwa Wayahudi wote tuuawe. Nenda kwa mumeo, kaongee naye, hii kitu ibadilishwe. Nenda Esther, nenda. Mimi nadhani umeolewa kwa ajili ya kipindi hiki utuokoe. Nenda. Esther naye akamjibu Mordekai, akamwambia, uncle Mordekai, sio kwamba sielewi, naelewa, isipokuwa iko hivi, mwenyewe unafahamu sheria za Wamedi na Waajemi, mke wa mfalme hawezi kwenda kwa mumewe mpaka anyoshewe fimbo, na ukienda kinyume cha hapo ni kifo. Sasa anko, unanitafutia kifo? Jibu la Esther hilo. Mordekai hakukubaliana nalo. Akamwambia, mpelekeni jibu la mwisho Esther, mwambieni hivi, kama hataingia kwa kipengele hicho, yeye na nyumba ya baba zake hawatapona kwa hili, maana ni Wayahudi, lazima wafe. Lakini mwambie Esther, sisi Wayahudi tuliosalia, Mungu wetu tunayemtumikia najua anaweza kutokeza njia ya wokovu. Haijalishi wamekupangia kifo kesho, bado Jehova niko ambaye niko anaweza kutoa njia ndani ya dakika chache. Mungu anaweza kutoa njia. Huyo ndio Mungu ambaye nataka umwabudu wewe. Anaweza kufanya lolote, wakati wowote, mazingira yoyote, dakika yoyote. Hata kama ibaki dakika moja, Mungu anafanya kitu akafuta vyote vilivyotarajiwa na dakika moja. Hata kama unapitia mapito mazito, kwa niko ambaye niko, ngoja nikwambie, kabili hilo tatizo mpaka mwisho. Usijali anachokitaka wewe, muamini. Angalia wana wa Israeli, wewe hii imani unaijua, lakini unafuata tu hujui. Hii imani ya Yesu unaijua? Imani hii ya Ukristo unaijua? Mungu ameonyesha. Haleluya. Iko vizuri. Mungu atuonyesha mfano kutembea taifa la Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Iko vizuri tu, haina shida, iko vizuri. Mungu akaonyesha mfano. Haya mwanangu, jaza. Jaza hai ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Punguza hiyo low bass, punguza hiyo.
Weka midi na hai. Kae vizuri pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapo ijaze, ijae, ijae. Wewe unasikiza toni mwanangu. Kibadilisha unaweka toni ile ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu anaweza kufanya kitu chochote wakati wowote, mazingira yoyote. Wala usijali katika hilo. Anaweza. Napenda kitu. Bwana asifiwe sana. Hawa jamaa wakaonekana bado walipojibu jibu lile ndio wakalikoroga sasa. Kwamba hamwezi kutumikia miungu wangu. Mfalme akasema sikilizeni, iko hivi. Sasa uso wa mfalme ukambadilika na sura yake ikakasirika kupita kiasi. Akasema, kwa kuwa mmejibu mbele yangu jeuri, tieni tanuri ya moto kuliko desturi yake mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Wekeni. Wanao wakasirikia walokole sasa hapo ndio wakasema watajiju leo walokole wataipata, lazima wafe. Wakina mama kata maji kuni yao, leo wajitia walokole wataipata, wakajaza kuni ti lumbesa. Moto ukaenda ukakokwa, ukaenda ukatiwa moto. Sasa hilo wakaitwa vijana wale. Biblia inasema wakatafutwa watu mashujaa alimaarufu kwa sasa mabouncer katika jeshi la mfalme. Wakawakamata vijana Shadrach, Meshach na Abednego, wakawafunga kamba. Wakaambia sikilizeni, sisi hata msipotufunga hatutoroki, sisi hatuogopi. Mungu anapendaga hizo issue. Pendaga mechi za namna hiyo. Mungu anataka saa nyingine unaingia kwenye tatizo ili watu wamuone. Hey, anawafikisha Jeriko akamwambia sikiliza, Sham niligawanya. Hapa design nyingine. Vijana wale wakafungwa, wakakamatwa, wakatafutwa mabouncer. Napenda ile maneno, mabouncer, watu wenye nguvu wakakamatwa, wajeshi wakawakamata. Akamwambia bwana mwanangu, tuna watu kwa tanuri la moto. Tengueni kauli. Hamtaki mwanangu, mnaingia kama atengui mtu hapa. Wewe tuingize. Akamwambia bwana mwanangu tunasema hesabia. Bwana mwanangu moja, masela wanaitikia mbili. Bwana mwanangu sio masaba hivyo hivyo. Wanafikisha mara ya tatu wakawatumbukiza ti. Wakadondokea kwenye moto katikati. Wa! Sikiza nikusaidia mtu mahali hapa. Mungu wetu ambaye anahubiri habari zake, anapowaona wafuasi wake wako kwenye shida, hatumi malaika. Mungu wetu hatumagi malaika kwenye ishu za wafuasi wake. Kamanda Manyota akiwa hewani, mzee alishuka mazima mwanangu. Paka pale. Mzee aliposhuka, jambo la kwanza akawa protect na moto kwanza. Alafu akakata kamba pap pap pap. Akaambia tokeni mwanangu. Masela wakatoka, nipeni tano mwanangu. Nilikuwa niko majuu nimekaa na malaika na kundi kubwa la mashahidi wa imani wakina Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tunacheki hii mechi mwanangu, tufikiri mtatuangusha. Bwana mwanangu mko gado, nipeni tano. Akampa tano za zile za kisela, sio tano za wanawake za hivi. Zile za masela mwanangu pa pa. Bwana mwanangu uko gado kamanda. Yesu akawapa hizo mwanangu. Akasema mwanangu mko gado umenifurahisha. Ndio maana nimeshuka mazima. Masela Yesu anasema wala msiwe na wasiwasi, mkiwa na msiwe na wasiwasi, watu mzee tunakuaminia. Wakatafuta gogo zuri lenye moto wakalikalia. Sasa sikilizeni. Nebukadneza ana bahati. Ningekuwepo mimi. Hai! Sijui Biblia mngeiandikaje hii. Yaani kwenye ile tukio ningekuwepo mimi mtoto wa Kitanga, astaghfirullah, lazima malingo lio nayo mie. Biblia sijui mngeiandikaje. Maana ningemlingia Nebukadneza mpaka angeipata. Yaani mimi ningezamia ndani afu ningechukua kaa la moto kwanza. Bonge la kaa la moto ningetoka nalo mpaka mlangoni nikamwonyesha Nebukadneza, unaliona hili? Nilitia mfukoni wa. Alafu nazamia ndani. Yaani ili mradi tu kumzodoa yani. Kumuonyesha uwezo wa Mungu tuliye naye. Watu waliookoka wanakula raha katikati ya shida. Haijalishi unapata shida kiasi gani, wamekuandalia mateso kiasi gani, niko ambaye niko ukiwa naye utakula raha katikati ya shida. Wakati wanakufa na HIV sisi tunatoa shuhuda katuponya. Huyo ndio Mungu tuliye naye Bwana. Uwezo na mamlaka yake iko namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Watu wale Acha kwanza nisikupe habari zao kwanza. Wacha nitazimalizia baadaye. Turudi kwa mabaunsa kwanza. Ngoja nikupe habari za wale mashujaa kwanza. Waliowakamata Shadrach na Meshach na Abednego. Biblia inasema walipowatupia wale watumishi wa Mungu kwenye moto, hawa jamaa, hawa askari wakafa pale pale. Kwa sababu mwako ule moto ulikuwa ni mkali. Wale watu waliowakamata Shadrach na Meshach na Abednego wakafa saa ile ile. Nisikize mtu wa Babati, kabla hujamuua mlokole unatangulia wewe. Haleluya! Kabla hujamuua mlokole unatangulia mapema. Chezea Mungu tulie naye sisi. Usishangae usije ukashindana na mlokole. Huyo jamaa ni shida. Utakufa mapema kabla ya siku zako. Yaani kama una shughuli acha. Wakafa saa ile ile. Kule ndani Mungu akampa ufunuo Nebukadneza. Macho yake yakafunuliwa, akaona kule ndani. Akauliza watumishi wake, jamani, hatukutupa watu watatu wale wamefunguliwa? Mawaziri wake akamjibu akamwambia, mzee, hilo sio swali, hilo jibu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yule wa nne ni mfano wa mwana wa Mungu. Alimuona Yesu katika ubora wake. Angalia maneno ya Nebukadneza. Sikiliza sasa, akaenda kwenye tanuru ya moto. Akasimama. Akawaita, enyi Shadraki na Meshaki na Abednego. Akaona haitoshi. Watumishi, napenda hiki kitu, wacha wakudharau, wacha wakudharau tu. Ipo siku ipo siku watakuita mtumishi, wanataka hawataki, wacha wakudharau. Yesu anasema imani yetu ni kama punje ya haradali ambayo ni ndogo kuliko mbegu zote. Inapoanza, imani yetu inapoanza, sikiliza watu wa Babati, fuatilia makanisa ya kirokole yanapoanza, yanaanza kwa unyonge kama mzee Panga alivyoanza kwa unyonge. Sasa subiri, subiri tu, ile pale trera, ile ni trera ile. Biblia inasema ya kwamba ikiisha kumea ile mbegu huwa kubwa kuliko mbegu zote, nyuni wote wanakaa hapo juu. Imani yetu ikiisha kumea, Babati, mtashangaa hapo, mtashangaa. Hawa wachungaji hao, wewe wadharau nini? Mnawadharau sana. Makanisa wanapoanza wanaweka mabanzi. Hii imani kama unafuata majengo huwezi kuabudu kwenye makanisa ya jamaa. Huwezi kuabudu. Wanaweka maturubai na mabanzi. Alafu kiti okota tofali uje nalo. Yaani imani mimi ninaipenda hii. Hii ninaipenda hii bwana. Na ukitaka ujue watu wanaompenda Mungu utawaona kwenye makanisa yetu madogo. Watakuja tunakala tofali yake hapa, huyo anampenda Mungu. Yaani Mungu anafanya vitu ambazo akili za wanadamu zinakataa. Wakiwa wako pale, Nebukadneza kawaita, enyi Shadraki, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu. Sio Mungu huyo huyo, Mungu aliye juu. Lazima utoe mchanganuo. Si tuunganishe na Mungu ya hapa bwana. Sisi Mungu wetu yuko juu. Akawaita, tokeni, njoni. Wanatoka na kamanda manyota. Wanafika mlangoni mzana, hapa nipeni tano za hewani mwanzo wa mwisho. Pa bwana mwanangu mko gado, mimi naenda majuu na wacheki, akileta za kuleta naleta naingia mazima tena. Yaani Mungu wetu hana shida. Ninampenda, hana shida Mungu wetu. Yaani yuko vizuri. Vijana wanatoka, wanawacha, yani mimi ningekuwepo pale, yani ningetoka nitajifanya kama nimesahau kitu, naingia tena ndani. Hii Mungu angeruhusu leo hiyo inafanyika leo hii. Mimi nafikiri mngeelewa hii imani yetu, mngeelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Msikilize Nebukadneza, ikabidi awe MCA. Ilimbidi awe MC. Akawaambia watu wa kila kabila na taifa na lugha, nisikilizeni. Nikiwa rais wa nchi hii, mtu yoyote Wa kabila lolote, wa taifa lolote, atakaye nena neno lolote lisilofaa mbele ya Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, adhabu ya kwake ya kwanza atakatwakatwa vipande. Adhabu ya pili, nyumba yake itafanywa jalala, tunamtupia humo humo. Alafu anatoa mchanganuo. Kwa nini natoa adhabu hizo? Kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Mungu tuliye naye, niko ambaye niko, anaweza kuokoa hata leo. Tatizo lolote hata leo, shida yoyote hata leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakwenda kufanya kitu kwa ajili yako. Jioni hii ya leo ni jioni ya baraka. Yale yasiyowezekana yanakwenda kuwezekana. Ilishindikana, watu wanaogopa tanuri la moto, lakini walipokuwa na Mungu wetu huyu walikula raha ndani ya moto. Utakula raha katikati ya shida. Simama kwa miguu yako.